Unajua mimi nimeshawahi kwa ngoja kidogo.
Sio
Mimi nawashindwanga. Kitu imeandikwa kwa Biblia, mnataka kubisha tu kwa sababu inakubaliana na Uislamu. Huu ni uhasidi ambayo
tuonyeshe mahali walitawadha ndio wasali.
mwalimu wangu chukua haya Qur'ani. Qur'ani sura ya chukua Qur'ani.
Biblia. Haya, anayo
Qur'ani chukua sura ya pili aya 209 kama sijakosea. Kufara na hasada min anfusihim. Ni aya ngapi Abdurrazak? Hiyo 102 ni watabau shekhe. Waindurna hiyo hakuna wala taqulu ra'ina. Najua shekhe. Usione kama nimezeeka hivi. Nilikula school fees lakini kwa Qur'ani asoma aya 109 au ni ngapi sasa wangu? 109. Hebu soma tu yeye.
200
Hawa maadamu Mkristo ataona kitu kwa Biblia na inakubaliana na Uislamu, wallahi hata ukimwekea AK47 afadhali muue kuliko akubali hiyo ionekane tu Uislamu ni dini ya kweli. La ilaha
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Katika mabustani yenye neema.
katika mabustani yenye neema,
Inasema sehemu kubwa katika hao
sehemu kubwa katika hao
ni miongoni mwa watu wa mwanzo huko.
ni watu wa mwanzo huko, maswahaba na tabiina, wale watu wa mwanzo ambao walitangulia sisi,
Inasema na sehemu ndogo miongoni mwao mwa watu wa mwisho.
ndio ni watu watakayekuja mwisho, kwa sababu kutakuwa hawana imani. Akirudi Nabii Isa atakuta watu hawana imani.
Huu umma wa Nabii Muhammad.
Huyo wa Nabii Muhammad
Inasema watakuwa juu ya viti vya fahari
watakuwa juu ya viti vya fahari vilivyotenewa,
vilivyotolewa, vilivyotiwa mapambo.
vilivyotiwa mapambo ya lulu na dhahabu.
Inasema wakaviegemea, wakaelekeana, wanazungumza.
Unajua itakuwa ni discussion kama hii tunazungumza huko peponi, tumewekwa kama kwenye parliament, tunazungumza kukumbushana na kwa nini Mungu ametupa janna, lakini kwa waumini Waislamu. Twende mwalimu.
Inasema wawe wanawazungukia wavulana
Hey. Wawe wanawazungukia wavulana,
watumishi wanaume
watumishi wanaume
walio daima na sura za ujana za kupendeza.
walio daima na sura za vijana, ndio tayari washaandaliwa, kwa sababu hakuna pepo inaenda kutengenezwa.
Inasema kwa vikombe,
It is well planned and completed. Mtume aliona, alienda Miraji akaona pepo tayari ishakamilika na hesabu ya kuingia peponi ishakamilika. Hakuna kitu kitakuwa ni kipya, ati sio tukifika huko ndo inaandaliwa. Ati hapana, Mungu ashaandaa pepo iko tayari, na hao vijana wako na hurul ain wako tayari. Mwenyezi Mungu ashamaliza hiyo kazi. Twende mwalimu wangu.
inasema kwa vikombe na mabirika na gilasi za vinywaji vinavyotoka katika mito iliyoonekana mapito yake.
Hey. Kwa vikombe na mabirika na gilasi za vinywaji inatoka katika mito ambayo ni clear, tahti al-anhar, dhalika alfawzu alkabir, hakika huku ndio kufaulu kukubwa. Itakuwa ni kama glasi zinapita mito, unaona mito ya asali, maziwa, pombe isiyochanganya watu akili, maji masafi clean. Twende mwalimu.
Inasema hawataumwa na vichwa kwa vinywaji vyao.
Hawataumwa na vichwa kwa vinywaji vyao,
Inasema hivyo hawatatokwa na akili.
wala hawatatokwa na akili kwa sababu wamekunywa.
Inaendelea kusema na matunda namna ya namna
Ndio, na matunda ya namna namna kama wanavyopenda,
kama wanavyopenda. Inasema na nyama za ndege kama na wanavyotamani wenyewe.
na nyama za ndege kama wanavyotamani,
Inaendelea na kusema na wanawake wenye macho mazuri
na wanawake wenye macho mazuri wanaitwa mahuru aini, makubwa,
makubwa yenye vikobe. Inaendelea na kusema wanapendeza safi.
wanapendeza safi.
Inasema kama kwamba ni lulu zilizofichwa katika mchaza yake.
Unaona ni kama lulu zilizofichwa katika mikoba zake, katika kule chini unapokwenda kutafuta lulu. Lulu maana yake ni diamonds. Zile unakwenda kuchukua virgin diamonds ambazo hazijaguzwa na mtu wala hazijaonekana na mtu wala jini wala mwanadamu hakuwahi kuziguza. Ukisoma katika Suratul Rahman mambo haya Mwenyezi Mungu anakueleza. Twende mwalimu.
Inasema ndiyo kwanza zipasuliwe.
Ndio kwanza zinapasuliwa
Inasema jaza ya hayo waliokuwa wakiyatenda,
jaza ya hayo waliokuwa wakiyatenda.
hayatasikika humo maneno ya upuuzi wala maneno ya dhambi.
La yasmauna fiha laghwan, Hawatosikia huko maneno ya kipuzi, illa qila salaman salama, hakuna huko isipokuwa maneno ya salama, salamun alaikum, maneno mazuri. Hakuna huko kuhuzunika Manchester wamechapwa wala hasa, hakuna huko hiyo. Kuna watu hapa Manchester ikikosa ikifungwa, juzi nimesikia wamechapa mtu 4-0. Ni 4-0 ama 3-0? 3-0. Kidogo nikaona watu hapo. Kuna rafiki yangu mmoja mpaka ilibidi tumwapishe na Qur'ani aache. Shekhe, ikifungwa Manchester atapelekwa hospitali kuwekwa maji na hatokula siku tatu. Ai, tukamwambia hapa shekhe, ukifa hivi mpaka siku hizi ukimwangalia amenona. Shekhe, mtu anagonjeka, Man U inafungwa, anapelekwa hospitali kuongezwa maji na siku tatu haramu kula kwake. Watu walivyopenda mpira. Tukamwambia hii ni kitu ya kujifurahisha, sio kitu ya do or die. Eh? Juzi Arsenal imeshinda, nimeona mtu ameweka, yani wana celebrate kama wameshinda World Cup. Hey jamani, sijasema mpira sio haramu. Muislamu hakuna mtu, hamna shehe aliyesema mpira ni haramu wala ulama hakuna. Wewe angalia, jifurahishe kama unataka, lakini usiruke mipaka, usipende mpaka ukapita mipaka. Kuna jamaa wawili hapa tena Waislamu walienda kufungwa kotini, mmoja Manchester, mwingine Man U. Walipigana, timu zilikuwa zinacheza, wakapelekwa kotini. Jaji akasema wewe nimekufunga miezi 6, mwambie Manchester akulipie na wewe miezi 6 Arsenal akulipie. Hapa hapa Kenya. Muislamu Hassan Otieno alijinyonga hapa hapa Huruma, mnajua hiyo. Mpaka ambassador alienda huko, ambassador High Commissioner wa nini alipeleka kabila. Mnakumbuka Sheikh? Hapa Huruma hapa Sheikh alijinyonga, Arsenal imeshindwa, alafu Muislamu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Sasa tusiwe hivyo. Tujaambiwa tukose maisha yetu katika kufurahika. Tusisahau katika dunia yetu, lakini tusiruke mipaka. Tusipende kitu mpaka wengine naona kwa mtandao Waislamu wanampenda Cristiano Ronaldo mpaka wakawa wanamuita Muslim Ronaldo. La haula wala quwwata illa billah. Shekhe, tusifike huko, tuangalie, tufurahie, lakini tusiruke mipaka. Dunia yetu hatujakatazwa, ndio maana tunatumia simu, tunaendesha gari, tunapanda ndege kwenda umra. Haya ni mapambo ya dunia ya kuturahisishia. Simu leo ina manufaa. Wewe ukitaka kuingia katika site za uchafu ni wewe mwenyewe, lakini simu umeletewa, una M-Pesa. Unasikia msikiti unachangishwa Mandera, Wajir, Mombasa, Kakamega, unachukua simu yako unatuma 200. Ndio maana ya simu. Una watu wako wako wapi kwa ajili ya communication, una communicate. Leo unataka kuangalia tafsiri ya Qur'ani, kuna tafsiri kama mimi ukiangalia hii simu yangu nina tafsiri kadhaa mpaka nime download pia na maana ya Qur'ani. Huwa nakaa chini nasikiza, inasomwa aya, shekhe anaieleza na pole pole ninafuatilia, ninapata faida. Ndio umuhimu wa simu. Na huyu shekhe ningesema ningemtafuta ningeenda mpaka Saudia na singempata. Ndio Sheikh Abdullahi, mashaallah. Kwa hivyo hizi na nimedownload mashekhe mbalimbali, nikitaka shekhe yote nikapata maana ya Qur'ani ninaingia. Ndio umuhimu wa simu, lakini sio kwenda kuangalia mambo ya upuzi, mambo ambayo yanako kinyume na Uislamu. La, bali hizi simu zimekuja kwa ajili ya faida yetu ya kutupeleka akhera. Tunaweza tumia mtu sadaka, tunaweza sikia mtu ni mgonjwa tukachangia tukamlipia bili kupitia simu. Hujaenda huko humjui, hujamuona, lakini ukamsaidia Muislamu mwenzako au binadamu yeyote kwa ujumla. Hizi ndio faida. Kwa hivyo tuyapende maneno ya dunia, lakini tusiruke mipaka. Mwalimu wangu, maliza hiyo aya alafu imeisha.
Inaendelea kusoma. Acha nimalizie 26.
Ndio.
Inasema isipokuwa maneno ya salama na amani.
Ndio. Ndio.
Inasema na watu wa heri.
Basi mpe. Basi imetosha, mpe. Mpe Daudi.
Naam.
Daudi, nimetoa hii kwa kukufananiza kuwa hiyo pepo ambayo tumeahidiwa wafanyikazi wake na nini ishakamilika, inatungoja tu sisi.
Ehe. Mhm. Kwa hivyo imekamilika hivyo.
Imekamilika, hakuna ati siku hiyo tukienda kuna kitu inaongezwa. Kwa hivyo wale ambao wanaenda peponi hawaendi kuwa wafanyikazi, juu tayari wafanyikazi wako huko, kila kitu imeshakamilika.
Haya. Sasa nimeshangaa kwa sababu pepo yenyu haijajumlisha wanyama.
Eh?
Haijajumlisha wanyama.
Sasa wanyama wanaenda kufanya nini peponi? Muangalie huyu.
Kwani kwa nini wasiingie peponi?
Wallahi wakal warere haya.
Kwani si waliumbwa? Si tunaona hata pale safina wakiingia wawili wawili na wasaba wasaba.
Mimi na kwani sasa safina ni peponi?
Hiyo ilikuwa nini ya kuonesha peponi?
Wacheni nikwambie. Mkikuyu alislimu.
Alafu akaambiwa bana, unajua huko utakwenda kupewa viwanja, majumba mazuri mazuri. Sasa akakuja akaniambia, shehe, mimi naona hivi, ile nyumba yako utapewa na shamba hiyo tutalima tukae na wewe, hii yangu tutakodisha. Inna lillahi. Sasa huyu ndio huyo huyu ndio ako na hiyo akili. Ati anauliza wanyama, si wanyama wanakwenda kufanya nini peponi? La haula wala quwwata. Peponi unakwenda kustarehe, kumbe jamaa anataka ukiona huko anaona geli na tembe. Huko sewa hakuna hiyo wewe. Huko ni mahali ya bana, wewe wapi wewe? Wanyama hawa unawaona, Mungu atasema kunu turaba, kuweni mchanga. Hakuna kitu kingine. Kama ni wanyama unataka utakwenda kuta buraku. Buraku ndo wako huko. Haya, sema Daudi.
Kwanza Burak sio farasi.
We Daudi hata wewe. Eh?
Burak sio farasi, sio?
Mimi sijasema ni farasi.
Oh, sawa. Kwa hivyo sio.
Uko mtu amesema ni farasi.
Haya, swali lingine liko hapa eh?
Ngoja kidogo. We Daudi unanichoka.
Kuna watu wanasemanga ni farasi.
Daudi unanichokesha bure.
Naam. Sikuchokeshi.
Unanichokesha kwa sababu wewe hesabu yako sio kama hawa.
Mbona?
Unajua kama huyu ni tofauti. Wewe kwanza unaamini Mungu ni mmoja na Yeshua ni Mesaya, si ni kweli?
Naam.
Kitu imebaki tu ni kutawadha na kusali. Kwa nini unashinda unatusumbua?
Nilikwambia sisi hatuoshangi dhambi. Sisi tumetakaswa kwa neno.
Sisi hatukwambii kuosha dhambi.
Kutawadha si ni kuosha dhambi bitaklimu.
Mimi nakuuliza hivi, Yesu alipowatawadha wanafunzi wake alikuwa anaosha dhambi?
Aliwatawadha.
Ndio sawa. Alipowatawadha alikuwa anaosha dhambi?
Hapana, sio dhambi.
Kutawadha ni maana yake ni kunawa, kuoga kabla ya kufanya nini? Hebu mpe Biblia muoneshe neno kutawadha, atusomee mwenyewe. Atusomee, mpe asome.
Anayo.
Muoneshe neno kutawadha. K. Neno tawadha.
Hiyo haina.
Achukua nyingine, Biblia ziko hapo kadhaa.
Lakini kutawadha tunaona haikuwa ni desturi yao kutawadha kila mara.
Neno tawadha manake Biblia inatueleza ni nini?
Ni sawa, hatujakataa.
Sawa nini? Tunataka, unajua kuna rekodiwa hapa na watu wanataka kujua maana ya kutawadha.
Yuko hapa anasema hakuna haja. Ndio haya
Haya, mpe asome mwenyewe. Omar, mpe asome mwenyewe.
Inasema nawa.
Nini nawa?
Tawadha maanake kama maelezo ya neno ni kunawa, kuoga, kwa mabano mbele ya kusali.
Tawadha manake ni kunawa, kuoga. Si unaona sasa? Kuna kesi nyingine hapo.
Sasa hapo kuna shida gani? Hapo kuna shida gani?
Na mimi sijaona shida. Maana yake ukiambiwa utawadhe unatakikana ufanye nini?
Hadi
Ukiambiwa tawadha unatakikana ufanye nini?
tuonyeshe mahali walitawadha. Subiri kwa maandiko tuonyeshe mahali walitawadha.
Daudi.
Hiyo ni maelezo ya maneno.
Ni maelezo ya maneno kwa sababu neno tawadha limepatikana kwa nini?
Sijakataa. Sasa tunakuuliza hivi, sababu sio
Subiri, wewe unapisha. Unajua mimi nimeshawahi kwa, ngoja kidogo. Mimi nawashindwanga. Kitu imeandikwa kwa Biblia, mnataka kubisha tu kwa sababu inakubaliana na Uislamu. Huu ni uhasidi ambayo
tuonyeshe mahali walitawadha ndio wasali.
mwalimu wangu, chukua haya Qur'ani. Qur'ani sura ya chukua Qur'ani.
Biblia. Haya, anayo
Qur'ani chukua sura ya pili aya 209 kama sijakosea. Kufara na hasada min anfusihim. Ni aya ngapi Abdurrazak? Hiyo 102 ni watabau shekhe. Wainduru na hiyo hakuna, wala taqulu ra'ina. Najua shekhe. Usione kama nimezeeka hivi. Nilikula school fees lakini kwa Qur'ani asoma aya 109 au ni ngapi sawangu? 109. Hebu soma tu hiyo.
200
Hawa maadamu Mkristo ataona kitu kwa Biblia na inakubaliana na Uislamu, wallahi hata ukimwekea AK47 afadhali muue kuliko akubali hiyo, ionekane tu Uislamu ni dini ya kweli. La ilaha.
ila Allah
Sasa hii haiwezi kwenda hivyo. Sisi Wakristo wametajwa katika Qur'an, tunasoma tu, hatuwezi kuficha. Isa tumeambiwa anaitwa Masihi, hatuwezi kuficha, tunaisoma kwa sababu ni maneno ya la ilaha illa Allah, hatuwezi kubadilisha, hatuwezi kabisa.
ila Allah
Lakini hao wakiona kwa Biblia yao maneno ambayo ni Uislamu, wanakataa, na hata ukiambiwa utawaua wako radhi wawe, lakini wasikubali tu Uislamu uko ndani ya Biblia. Huwezi kupinga. Soma mwalimu,
209 inasema audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
inasemaje?
Inasema wengi miongoni mwa watu
Wengi miongoni mwa halal kitab
waliopewa kitabu wanapenda
waliopewa kitabu
wangerudishweni nyinyi muwe makafiri baada ya kuamini kwenu.
wanapenda tuwe kama wao, kwa sababu wanasikia kutawadha ni mbele ya kusali. Hawataki sisi tutawadhe tusali. Wao wanaambiwa tutawadha, lakini hawatawadhi. Yesu akawafundisha wanafunzi wake kutawadha, akaambia yeye alikuja kuoga hana haja ila kutawadha. Musa anaambiwa tengeneza tako la shaba na birika la shaba uweke hemani. Haruna na wanawe wanapoingia kusali wanaosha mikono, wanaosha miguu, waingiapo hema kuswali. Qur'ani inasema enyi mlioamini, osheni kabla ya kusali, osheni mikono yenu, nyuso zenu na miguu yenu. Nini kutawada? Maadamu nimesemwa na Waislamu ndio wanafanya. Wakristo wamefundishwa watawadhe, wasali, hawasali, hawatawadhi. La ilaha ni watu ambaye wanasema tu, lakini hawafuati yaliyomo kwa kitabu.
Illallah.
Ndio Mungu akawapigia Mayahudi mfano wa punda, amebeba vitabu, hajui kilichomo huko, lakini yeye anaenda tu, hajui kama angesoma hiyo vitabu asingekuwa slave wa kubeba vitabu. Soma mwalimu, maliza.
Inasema kwa sababu
Sasa wao wanataka tuwe kama wao. Ndio Mungu akasema hawatawaridhieni Mayahudi na Wakristo mpaka mfuate mila yao. Msisali, msifunge, msilipe zaka, msiende haji, yani msifanye mambo ya khairati. Kazi yao ni ufisadi tu, pombe, zinaa, riba, ndio vitu wanataka. Hawataki hii. Waislamu wakisema riba ni haramu wanachukia. Pombe ni mbaya, angalia kila mahali kuna advertisiwa pombe. Riba, pombe, zinaa. Leo zinaa ni kama kwenda supermarket kununua kiberiti. Watoto wamejaa wana haramu. 90% ya Wakenya wana haramu, 10% ndio utakuta baba zao walioana kabla hawajazaa. Ndio mnashindwa, nchi imekosa baraka. Kwa nini? Kwa sababu ya haya. Wakiambiwa waoe wanasema hapana, kuja tuonjane, tuzoeane. Mnaona kwa nini? Ni pilau ati imetosha chumvi. Soma mwalimu, maliza.
inasema hivi, na kwa sababu ya husda iliyo moyoni wao
Kwa sababu ya husda iliyomo katika vitabu nyoyoni za wale waliopewa Taurati na Injili na Zaburi,
iliyowapata baada ya kupambanukia haki,
iliwapata baada ya kupambanukiwa haki.
basi ninyi Waislamu sameheni na puuzeni mpaka Mwenyezi Mungu alete amri yake.
Basi nyinyi Waislamu, basi tuwapuuze hawa kwa sababu hawataki kutawadha. Ni kunawa mbele ya kusali. Mpe maiki.
Ama
Sasa nimesikia umesema hiyo, lakini kwetu sisi neno ndilo linatusafisha. Ukisoma Yohana 15 aya ya 3.
Haya, mpe asome tuone kama neno linawasafisha. Si hata sisi neno linatufaisha. Neno linalozungumziwa hapa ni kalima tauhid, la ilaha, inakutahirisha na ukafiri na shirki.
illallah
Hata sisi tunaamini kinachotahirisha mtu kalbi yake ni kalima cha tauhidi, kukiri ya kuwa hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Tunajua hiyo. Mtu anasafishika kwa neno tu, lakini anasafishika kwa moyo kutokana na shirki na dhulma na hasidi na chuki. Illa man ata Allah biqalbi salim, isipokuwa yule aliyemcha Mwenyezi Mungu na kalbi salim, moyo wake hauna chochote isipokuwa la ilaha illa Allah.
illallah
Mwenzake amefanikiwa, mashaallah tabarakallah. Mwenzake ana watoto wake wamehifadhi Qur'ani, mashaallah tabarakallah. Unafanya biashara mzuri, jirani yako anaendelea vizuri, mashaallah tabarakallah. Salim amevaa suti mzuri kama hii akikomba, sema mashaallah tabarakallah. Hii bana imenunuliwa huko kama zawadi. La ilaha Muhammadu.
illallah Rasulullah.
Aya, twende mwalimu.
Inasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno lile nililowaambia.
Ndio. Mpe.
Unasikia wanafunzi wake walikuwa safi kwa neno, si kwa kutawadha. Sawa eh?
Sasa
Naam.
Daudi, mimi nakushangaa. Kwani aliyekuwa akiwatawadha wanafunzi wake nani?
Alikuwa na watawadha yeye mwenyewe Masihi.
Nani? Nani? Masihi alikuwa akiwatawadha wanafunzi wake.
Si alikuwa aliwatawadha.
Ndio, aliwatawadha wanafunzi wake, na ikatuambia kule kutawadha alikokuwa akiwatawadhisha ilikuwa ni kabla ya kufanya nini?
Kabla ya kusali, haijasema kabla ya kusali. Si tusome, si ni Yohana 13.
Sio mimi nimesema maelezo. Kwani si hata Musa aliambiwa wana wa Israeli wanapoingia kwenye hema watawadhe kabla ya kusali?
Alafu mambo ya Musa ilikuwa ni kivuli cha mema yatakayokuja. Ukisoma
Hiyo ni tafsiri yako.
si ndio hiyo? Biblia
Hiyo ni tafsiri yako kwa sababu inasemekana hakuna jambo jipya chini ya nini?
inasema hivi.
Subiri, hakuna jambo jipya chini ya nini?
Hakuna jambo jipya, si ndio?
Kwa hivyo hakuna jambo jipya, hakuna, usiniambie ati Musa ilikuwa ni kivuli, kwa hivyo ilivyokuja mambo ya Musa iliondolewa.
Si kuondolewa, kufunuliwa.
Kwani nyinyi mnashika sabato kwa amri ya nani?
Ilifunuliwa.
Mnashika sabato, amri alipewa nani?
Sabato ni amri 10.
Alipewa nani?
Si wana wa Israeli walikabidhiwa?
Alipewa nani?
Wana wa Israeli walipewa.
Wana wa Israeli hawakupewa, usitudanganye.
Si tusome Biblia inasema 4:12 Kumbukumbu la Torati inasema.
Aliyopewa hizo amri 10 nani?
Subiri. Sasa tunaona mwenye amri alikuja akawaambia, subiri. Musa alipewa mbao mbili tu za mawe zenye amri awapelekee, lakini amri
Nijibu. Aha. Subiri. Kwa hivyo aliyopewa hizo amri za kuambia watu sabato wana wa Israeli ni nani?
si Musa kasema.
Sisemi. Aliyokabidhiwa hizo mbao mbili zilizokuwa na amri 10.
Musa,
Ngoja. Aliyokabidhiwa hizo mbao 10 nani?
wana wa Israeli ndio walipewa. Wana wa Israeli ndio walipewa amri.
Eti ni nani? Wapi?
Ati Musa ndiye alipewa amri. Ai, wapi?
Musa. Huyu hata amekushinda, huyu ako fresh.
Si tusome andiko tusikie. Sisi maandiko linatuongoza. Kumbukumbu la Torati 4:12 inasema ya kwamba wana wa Israeli walikabidhiwa hizo amri. Sawa, mwenye kuumba alishuka kwa juu ya mlima ya Sinai na akatamka hizo amri 10. Kisha akaziandika juu ya mbao mbili za mawe na akamkabidhi hizo mbao mbili za mawe Musa. Sawa? Musa akaziweka katika sanduku la agano. Sasa hapo kuna shida gani? Iko hivyo.
Umemaliza?
Si ati Musa, ngoja kidogo. Musa hakuambiwa ati enda uambie amri 10, hapana. Mwenye mbingu bahari na vyote vilivyomo alishuka. Akasimama akakaa katika mlima Sinai, ukisoma Kutoka 19, akanena maneno ya amri 10. Watu wote kituoni wakisikia.
Na wana wa Israeli.
Unaona eh? Baada ya kunena ndio zikaandikwa. Kwa hivyo ile kitu iliandikwa si ati wao wanajua, walikuwa wanajua. Unaona eh? Zikawekwa katika mbao mbili, zikawekwa katika sanduku la agano. Na hiyo ndio inaitwa agano kwa sababu ni makubaliano baina ya wana wa Israeli na yeye mwenye kuumba.
Kwa hivyo Musa alipopanda mlima Sinai alipanda na wana wa Israeli.
Kutoka 19 alienda mlimani na wana wa Israeli wote.
Nimeuliza. Wote. Haya.
Haya, tusome 19. Msomaji.
Walai kuwa hii kazi afadhali kutafuta kazi nyingine. Maliza huyo alafu tumsikie huyu pastor leo.
Anza Kutoka 19, asome kuanzia 9, asome 13, amalizie na 19.
Haya, inasema Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe, wapate kukuamini wewe nawe hata milele. 15. 15 inasema akawaambia watu, muwe tayari siku ya tatu msikaribie mwanamke. Ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliayo sana. Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Inasema Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili wauone, waonane na Mungu. Wakasimama pande za chini za kile kilima. Mlima wa Sinai wote pia ulitoa moshi, kwa sababu Bwana alishuka kutoka moto ile, na moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuru. Mlima wote ukatetemeka sana. Ndipo hapo sauti ya baragumu ilipozidi kulia sana, Musa akanena, naye Mungu akamwitikia kwa sauti. Bwana akashuka mlima juu ya kilele cha mlima. Bwana akamwita Musa aende hata kilele cha mlima. Musa akapanda juu. Ndipo Bwana akamwambia Musa, shuka chini, uonye watu wasije wakapasua njia waje kwa Bwana kutazama, kisha wengi miongoni mwao wakaangamia. Makuhani hao wakaribiao Bwana na wajitakase, Bwana asije akawafukulia. Musa akamwambia Bwana, watu hao hawawezi kukaribia mlima wa Sinai, kwa kuwa wewe ulituhusia ukisema, wekeni mipaka kando kando ya milima na kuitenga. Bwana akamwambia, nenda ushuke wewe. Sasa tukienda 21 anasema, tuende 21 anasema, Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. 19 19 18 nasema watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbele, wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukakufa.
Mwalimu, tunaona ya kwamba hawa wana wa Israeli waliambiwa wajitayarishe siku tatu na wasikaribie mwanamke, maana watakwenda kukabili mlima. Baada ya kwenda kukabili mlima, yeye mwenye kuumba mbingu na vyote vilivyomo akashuka na akanena nao maneno ya amri 10. Ndiposa baada ya kunena akaondoka. Watu hao wakasema, wewe Musa nena nasi, lakini yeye asinene nasi tusije tukafa. Sawa. Kwa hivyo walisikia hiyo sauti, walipelekwa katika kukutana na yeye mwenye kuumba na wakakubali kuyashika yale maneno. Ukisoma 24 inasema, Kutoka 24 inasema akakabidhiwa zile mbao mbili za mawe, kisha akiteremka akazivunja, akaambiwa 30 aliwapata wakiabudu ndama.
Alizivunja kwa nini? Na wewe unasema walikuwa wanajua mambo yote, usiwe na miungu mingine ila na Mungu alikuwa amezungumza nao.
Walikuwa wameambiwa
Lakini Musa alipotoka na mbao alikuta wanafanyaje? Ni wakati gani walisikia na ni wakati gani Musa alikuta wanaabudu sanamu?
wanaabudu ndama. Haya, sasa baada ya hapo Musa akaambiwa achonge mbao mbili mfano wa zile za kwanza.
Swali langu ni ndogo. Ni wakati gani Musa alivunja mbao mbili? Ni wakati alikuwa ameenda kuchukua au kabla?
Kabla ya nini? Baada yao kusikia sauti ndio Musa akapanda.
Unajua kuna kisa hii tunaijua, wana wa Israeli baada ya kuwa Musa aliwakuta wakiabudia, wakadai wanataka kumuona Mungu, akachagua watu 70 katika wale wana wa Israeli. Mwenyezi Mungu akawachapa wote wakafilia mbali, tena akawafufua. Hii ni kisa tofauti, hiyo ni ya Uislamu. Hii yako ya Biblia ndio unatuchanganya. Ni wakati gani ambaye Musa amekuja na mbao na Mungu alikuwa ameshaongea nao akaambia usiwe na miungu mingine ila
Sasa sikiza vizuri, niulize swali.
Suria. Huja nisikiza. Nauliza swali.
Uliza.
Wakati gani Musa alivunja mbao? Ni wakati walikuwa wamepewa sheria wajue Mungu ni mmoja au kabla?
Haya, sikiza vizuri. Tunaona baada ya wao kupatiwa amri 10, Musa akaambiwa hivi, kuja nitakupa mbao mbili za mawe ambazo zimeandikwa kwa kidole changu, sawa? Akaacha wana wa Israeli na Haruni, sawa? Wakaambia Haruni watengeneze ng'ombe, iko hapa ndama. Haya, tunaona baada ya Musa kuteremka akiwa na Yoshua pale 34 inasema akaziangusha.
Unajua wewe unarukaruka.
Kidogo nimalizie. Unajua mimi naeleza chronological order ya Biblia. Sasa baada ya kuzivunja akaambiwa achonge mfano wa zile za kwanza ambazo zilikuwa ni mbili, na maneno yale yale ambayo yalikuwa pale yakaandikwa amri 10 ambayo ni agano na baina ya mwanadamu na yeye kuumba. Sasa subiri kidogo,
Kwani huyu aliyepotea siku 40 ni nani?
si ni Musa.
Alikuwa peke yake ama alikuwa na wenzake?
Sasa hii ni wakati ameambiwa hivi
Wakati anapotea siku 40 alikuwa amepewa sheria au ndiye anaenda kupewa?
34.
Angalia, mimi nakuuliza, sibishi.
Simuulize swali ndajibu na haya. Ni kweli.
Nataka tuelewe. Wakati Musa amepotea siku 40 afunge, ameshapewa sheria au bado?
Na ndiye alikuwa ameenda kupatiwa.
Very good. Akiwa peke yake au na watu wengine?
Walikuwa na Joshua.
Yoshua bin Nun.
Si ndio?
Yoshua bin
Si tusome, si haya iko hapa. Kwani unacheka na haya?
Nasoma kwa sababu gani jamani?
Si maandiko inasema.
Huyu anatuchanganya. Kwa sababu Musa ili apewe siku mbao 40, mbao zilizokuwa alipanda mlimani kwa muda wa siku 40, akawa anafunga usiku na mchana bila kula. Ndio Musa anateremka na sheria, akirudi Wana wa Israeli wakafikiri amewahepa, akawakuta wamesamiri, ametengeneza ndama inatoa sauti kwa ule upepo ukipiga. Ndio Musa akakasirika, akazitupa mbao kwa sababu zina sheria la ilaha illa Allah, na anakuta wao wanaabudia sanamu. Ndio akamshika ndugu yake Haruna kumvuta kidevu chake, akamwambia usifanye hivi, usifanye hivi. Ndio mahali wametokea Waluya, wametokea hapa, wanaitwa Banu Lihya. Huyo hawezi jua, wanaitwa Banu Lihya. Hiyo ni mpya, ulikuwa hujui. La ilaha. Kwa hivyo ndugu yangu, hapa iko kitu nachanganya. Kwa hivyo kabla ndo baadaye wakarudi na watu 70, na Qur'ani inatueleza hivi na tumejua, wakataka kumuona Mungu live, wasijue wanachokiuliza ni kitu hakiwezekani.
Hiyo kisa yuko kwa Biblia. Hiyo iko katika Qur'ani. Sasa usichanganye visa vya Biblia na
Mimi sichanganyi, mimi naeleza kwa sababu Biblia mwandishi hajulikani, kitabu alipewa nani, ni kitu tu hakieleweki.
Halisi tumefundisha saa hii, hata Abdizak amejua. Hiyo tumefundisha.
Rafiki yangu, mimi sibahatishi.
Naam.
Abdurazaki ni mwalimu wa university.
Ni mwalimu tumefundisha hapa saa hii.
Subiri. Abdurazaki ni mwalimu wa university. Mimi ni mwalimu wa primary ama nursery. Kwa hivyo mimi nafundisha kinasari, huwezi kunilinganisha. Huyo elimu yake ni ya juu na ni mwalimu na ni profesa.
Ni ya juu sana. Ni ya juu sana.
Sasa wewe huwezi kuniambia Musa amepewa nini? Taurati. Daudi amepewa Zaburi. Mwana wa Mariamu amekuja na Injili. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukujia na nini? Na Qur'an. Biblia ametukujia nayo nani?
Unajua hiyo ni kwa mujibu wa Qur'ani.
Ngoja, Biblia ametukujia sio kwa mujibu.
Vitabu ni vingi. Kabla Isa apewe kitabu cha Biblia, subiri, yaani cha Injili, kabla akuje na Injili, tunaona akiingia katika sinagogi akachukua
Biblia. Subutu. Ungeshikwa sahi na polisi. Akapewa chuo cha Nabii Isaya. Akasimama ili asome. Chuo cha nabii nani?
Isaya.
Sio bibi.
Si ndio? Kwani kuna shida gani?
Kuna shida.
Hakuna shida.
Kuna shida. Kuna shida.
Shida iko wapi?
Shida iko hivi. Wewe kitambulisho yako ni ya Tanzania, ya Kenya.
Si ya Kenya.
Ukipatikana ya Tanzania na wewe ni Mkenya, kuna shida eh?
Kuna shida? Sasa wapi kitambulisho wapi?
Shida inatokea wapi na ni kitambulisho?
Hakuna tatizo. Shida iko wapi? Hakuna shida.
Rafiki yangu Daudi, wewe ni Mkenya, unakutikana na kitambulisho cha nini? Cha Tanzania.
Hiyo ni sawa.
Unapelekwa wapi?
Ni sawa. Sasa wapi hii unataka kumaanisha kitambulisho wapi?
Unapelekwa wapi? Ngoja subiri. Unapelekwa wapi? Ukipatikana wewe ni Mkenya na una kitambulisho cha Tanzania, ngoja subiri, nieleze tu, utapelekwa wapi na polisi?
Twende taratibu. Twende taratibu. Unajua wakati unapeana mfano wa kitambulisho, sielewi unataka kumaanisha nini. Unataka kumaanisha mambo ya Biblia.
Mimi usiogope, sikufungi kwa maneno.
Toa maneno ya Biblia.
Ninatoa sawa, asante.
Sasa uliza swali lako ambayo ni ya
Kabla sijakuja, wewe ni Mkenya, mara ukaitishwa kitambulisho ukajua ni cha Tanzania na wewe ni Mkenya tena Mkikuyu, polisi watakufanyaje?
Naam. Naam. Kuna tatizo itabidi.
Watakupeleka mahakamani, si kweli? Unapatikana na stakabadhi ambazo si halali, si sahihi, kwa sababu wewe ni Mkenya lakini unapatikana na stakabadhi za inaitwa forgery, si ni kweli?
Si sahihi. Ndio. Za Injili. Kweli.
Musa amepewa nini? Taurati. Daudi amepewa nini?
Zaburi kwa mujibu wa Qur'ani.
Yesu.
Amekuja na Injili.
Na Biblia amekuja naye nani?
Injili, Biblia mkusanyiko wa vitabu.
Nani?
Ukichukua Torati, uweke Zaburi, uweke Injili, uweke chuo cha Nabii Isa, inakuwa ni Biblia.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Mkusanyiko wa vitabu. Hiyo ni ngumu kuelewa mwalimu. Ai?
Anayefanya haya maneno nani?
Kuna shida gani?
Nani amekusanya?
Kuna shida gani kukusanya?
Ina shida kwa sababu hapa Kenya katiba ambayo tunatumia saa hii ni ya
2010.
2010. Ukileta katiba ya 19 sijui ngapi, utafanywaje wewe? Ina kazi ama imekwisha?
Haitafanya kazi. Sasa katiba inaingilia wapi hapa?
Haitafanya kazi.
Kwa sababu mimi nakushangaa.
Kwa hivyo hii ni mfano, kwa sababu zote ni katiba na zilikuwa zinatumika wapi?
Sasa kuna shida gani?
Lakini ile ambayo tunaikodi saa hii na tunaitumia ni ya 2010 kwa sababu ndio halali, imeidhinishwa. Kwa hivyo sisi tunataka kujua hii Biblia aliyekusanya ni nani, wakati gani, kwa amri ya nani?
Haya, hebu kwanza tusomee Isaia 55 aya ya 10.
Very good. Una kitu kuja fake hapa alafu mnatuambia Biblia. Tena Biblia ni neno hata sio la Kiebrania. Umeona eh? Nakuja hapo. Alafu wewe leo nakuchinja ukiwa unaona. Sio kwa panga, kwa jamani msiseme ni panga, maandiko.
Maandiko.
We.
Utaona wewe. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Ngoja kidogo, Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Mwalimu ananiambia hapa, jamani, tunaendaenda hivi. Nataka kumchinja huyu. Naomba Waislamu kwa dakika 3 na sitochukua dakika 3. Nataka kumchinja, lakini jamani sio kwa upanga, nataka kumchinja kwa maandiko. Huyu akitoka akinijibu swali langu, Waislamu na waahidi hapa, mkiona nahubiri jamani, niitieni tu polisi huyu leo. Waislamu la ilaha, naomba Waislamu.
Illallah.
Sijui hapo akasema jamaa hapa
Umesema una swali ujibiwe.
Mimi nataka swali. Umesema hii Biblia iko na Torati, Zaburi na Injili, si ni kweli? Siko hapo ndani, si ni kweli?
Ziko hapo.
Una uhakika kama kuna ingine iko kando?
Ziko hapo.
Mpe huyo Marko 12:26. Marko 12:26.
Marko 12 aya yake 26.
Ehe. Inasemaje? Changamka.
Aya inasema hivi, na kwa habari ya wafu ya kwamba hawafufuliwi, hamjasoma katika kitabu cha Musa, kitabu cha Musa sura ya kijiti.
Inasemaje? Na habari ya wafu ya kwamba wanafufuliwa, ati kitabu cha nani? Ehe. Mpe.
Anao
Swali lako.
Si umesikia swali langu ndio hilo. Katika kitabu cha nani?
Cha Musa ya kijiti Kutoka 3.
Sura gani? Tupe sura ya kijiti na hayo maneno. Wafu wafufuliwa. Sura ya kijiti. Hiyo amesema kitabu gani? Sura gani?
ati anasema Kutoka 3.
Hiyo Kutoka sio sura ya kijiti.
Hiyo ni Kutoka, toa sura ya kijiti, sio Kutoka.
Hii ni Kutoka hii.
Hiyo ni ile Musa. Sikirudia 12. Mimi nacheka na wewe.
Inasema hivi,
Mimi sicheki na wewe.
inasema
Ukijibu hiyo. Wewe akisoma Kutoka ni sura ya kijiti.
Hiyo ni Kutoka.
Kuswali kuna Suratul Bakara. Suratul Ikhlas, Suratul Banu Israil. Naweza kuniambia soma tu Suratul Israil, nasema soma sura ya furniture.
Hapana, hakuna.
Sura ya furniture inapatikana kwa Qur'ani. Hiyo tena mchezo bwana.
Daudi,
Tukiambia hii kitabu hapa ni kitabu ambayo mnafaa kushtakiwa nayo, ni kitambulisho cha Tanzania na wewe ni Mkenya. Soma mwalimu.
inasema na kwa habari ya wafu
Na kwa habari ya wafu
kwamba hawafufuliwi,
kwamba hawafufuliwi, ni habari ya wafu ambayo inazungumziwa kuwa hawafufuliwi.
hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti.
Hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti habari ya nani?
Sasa mwalimu
Sasa ni saa 12 na dakika 20.
atusomee Kutoka 3.
Ibn Abbas, njoo basi. Huyu anatangazwa, wewe ukitaka sura kwenye
Asoma ndio hiyo sura ya kijiti. Kwa nini unakataa isomwe? Sura ya kijiti ni
sura ya
hiyo ni Kutoka,
Kutoka 3.
leo mimi sikuachi.
Kutoka 3 sura ya kijiti isomwe.
hiyo ni Kutoka, hiyo sio
Sawa
Hiyo nimejibu.
sura ya kijiti.
mwalimu.
Hiyo nimejibu.
Mwalimu anakuja tu, wache hivyo. Hao siku hizi wanapenda sana kulalamika. Haya, Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam.
Ni ngapi ngapi katika kitabu cha Musa?
Kutoka 3.
Kutoka 3 sio sura ya kijiti.
Siwache tusomee ndio tusikie, sio sura ya kijiti. Siwache asome tusikie.
Sisi hatutaki. Yesu anasema mpe. Kwa hivyo Yesu anaonekana mrongo.
Hapana, amesema sura ya kijiti.
Subiri, amesemaje?
Sura ya kijiti,
Kwa nini unakataa isomwe?
Mimi sikatai.
habari za wafu,
Na siwache isomwe je?
Umeelewa swali?
Subiri.
Subiri, umeelewa swali?
Umesoma kuna sura ya
Nimesema ama ni Yesu?
umesoma aya 12:26 Mariko.
Yesu anasema hamkusoma, sikiza, hamkusoma katika kitabu cha nani?
Sawa? Cha Musa ya kijiti.
Sura inasemaje? Sura ya kijiti Yesu anatuambia inasemaje?
Ndio hiyo sasa, siasome tusikie.
Yesu anasema inasema nini?
Siasome tusikie.
Subiri, kabla haijasoma nataka nijue umeelewa. Yesu anasema katika kitabu cha Musa sura ya kijiti kuna habari za nini?
Na kuna habari za Ibrahimu, Isaka na Ibrahimu, Yakobo na Isaka.
wafu, wafu, za wafu, habari za wafu.
Si ndio?
Rudia tena 12:26.
Kwani hao sio wafu?
Sura ya kijiti sio Kutoka. Kutoka ni kitabu Mwanzo. Amesema hamkusoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti, hamjasoma katika Qurani sura ya ng'ombe. Sasa ukiambiwa soma sura ya ng'ombe unasema bana, soma Suratul Najmi. Watu watakuelewaje wewe? Kwanza soma aya 12:26.
Inasema hivi, kwa habari ya wafu ya kwamba hawafufuliwi, hamkusoma.
Ehe. Ndio. Ehe. Kumbe ni habari ya wafu kuwa hawafufuliwi inapatikana katika kitabu cha Musa sura ya kijiti.
Atupatie habari ya wafu, sura ya kijiti.
Mpe sasa asome.
Anayo
Mpe.
Atupatie habari ya wafu,
Amalizie hiyo haya.
inasema hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti.
sura ya kijiti.
Malizia, malizia tu.
Inasema Jinsi Mungu alivyowaambia akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Kutoka 3 asome.
Soma tuone kama inasema wapo.
Kutoka 3:3 inasema Mungu, Kutoka ni 3:3 inasema Musa akasema, hii ni Kutoka hii inasema Musa akasema, nitageuka sasa nione maono makubwa, na sababu kijito hiki hakiteketei.
Hiyo sio sura ya kijiti, hiyo ni Kutoka.
Hakiteketei. Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, Musa akamuita kutoka katika kile kijiti.
Rafiki yangu mpe. Mpe.
Afike 7.
Hiyo imetosha, imetosha. Angalia, angalia, angalia.
Sasa kuna hapa kwa ajili ya wafu.
Imetosha.
Najua anasema kwa ajili ya wafu.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.